A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wa inni laghaffarun, hakika mimi ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa yule mwenye kutubia, wa amana, kisha akaamini, wa amila salihan, na akafanya mema, thumma ihtada, kisha akapata uongofu. Ndugu zangu katika imani, aya hii tukufu inatufunza kwamba mja anapotaka kutubia kuna sharti tano ambazo anatakiwa mja huyu azifuate, lakini kutokana na muda hautoshi, ndugu zangu katika imani, tutazungumza japo masharti mawili au matatu. Sharti la mwanzo kabisa, an yaksida bitaubatihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba akusudie ile kutubia kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe toba ya kweli, bimaana atie nia ya uhakika kutubia kwa Mola wake. Ama sharti la pili, an ya'zima alla yauda fi tilka almasiya thaniyatan, ni kuto kurejea mara ya pili tena katika lile kosa ambalo alikuwa ni mwenye kulifanya. Kwa hivyo ndugu zangu katika Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio sharti ambazo ametuwekea na zipo sharti nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu, nasaha zangu za leo, pale tunapotaka kutubia tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wa kweli na lengo la kutubia. Pia tutie nia kuto kurejea yale makosa ambayo tulikuwa ni wenye kuyafanya ili tupate rehma zake za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.